Elewa, mjomba wake anaitwa Mordekai. Kukawa na mtu mmoja anaitwa Haman. Haman akapanga njama kuwaua Wayahudi wote. Esther akasema, nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria ili niweze kuwaokoa ndugu zangu. Malkia Esther akaingia, akawaambia ndugu zake kwamba fungeni kwa siku 3, hakuna kula, hakuna kunywa, nataka niingie. Barikiwa sana. Nataka niingie kwa mfalme kinyume cha sheria. Lazima kieleweke, lazima kieleweke. Esther wakafunga wote. Walipofunga, Esther akamwambia mfalme, bwana wangu, naomba kama ninaweza kupata kibali mbele zako. Mfalme akamnyoshea fimbo. Baada ya kumnyoshea fimbo, Esther akasema, bwana wangu, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa. Mwanzoni Hamani aliitwa akaambiwa hivi hivi, nikuulize swali, ni nini ambacho anafaa atendewe mtu ambaye ameheshimika mbele za mfalme? Haman akataja sifa zote zile nzuri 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 nzuri, eh? Inabidi apande farasi ya mfalme, sio avalishwe na nini, avalishwe na nini. Akasema okay, sasa hayo yote mfanyie nani? Mordekai. Alafu Haman yeye aliyekuwa anatengeneza ubaya ili Wayahudi wauawe, yeye ndio kibao kikamgeukia yeye. Mimi ninakuombea lolote baya watakalopanga maadui zako liwarudie wao mara saba katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kile tupo leo katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninakuombea mipango mibaya wanayopanga maadui zako iwarudie wao mara saba katika jina la Yesu.